Tupo na shabiki wa wekundu wa Msimbazi baada ya wekundu kufuzu katika hatua inayofuata ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tupo na Jabir, shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi. Jabir, mambo vipi?
Hapo habari za leo?
Shwari?
Namshukuru Mungu.
Kwa moto?
Ya tena sana. Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Ya.
Kwa mchezo wa kwanza tulishuhudia paka Stadio Benjamin Mkapa Stadium kaanza kushinda bao 3-1 dhidi ya Tripoli. Mchezo gani tumeshuhudia?
Asante. Acha kwanza lazima tukubali wana Simba wote kwamba ile sera yetu ya Simba nguvu moja imefanyaje? Imetulipa, na ile sera ya ubaya ubwela imelipa. Lakini pia tutoe shukrani kwa viongozi wa Simba kupitia kwa Mo Dewji, Murtaza Mangungu na semaji la CAF Ahmed Ally na bodi ya wakurugenzi ya wajumbe wote, tunawapa shukrani kwa kufanya kitendo cha maandalizi ya timu yetu mazuri mpaka tunafikia hatua wana Simba leo tunatembea kifua mbele katika mitaa ya Jangwani na Msimbazi bila shida yoyote. Bila nyie nadhani mambo yasinge kuenda kukaa sawa. Kwa imani yangu mimi na kwa ushabiki wangu mimi, kwa lazima niwape pongezi viongozi wangu. Lakini pia benchi la ufundi la klabu ya Simba kupitia kocha wetu mkuu na wachezaji wenyewe pia wa Simba waliovuja jasho ndani ya pichi, lakini pia na washabiki wa Simba wenzangu na wanachama wenzangu wote na matawi yote kwenda kuungana na kuwa Simba nguvu moja na kuwa kitu kimoja mpaka inafikia tunayapata haya. Unajua, unaweza ukaangalia kwenye makaratasi ukaona kama wana Simba hawajaungana, lakini ukija katika sheria wana Simba sasa hivi tunaimba wimbo mmoja wote, Simba nguvu moja, wote kwa pamoja, na hiki ndio kinasababisha mpaka timu yetu inapata utulivu na inapata matokeo mazuri. Kwa hili niwapongeze viongozi ambao wako sasa kwa kutulingania sisi washabiki wa Simba na wanachama kuwa kitu kimoja katika kisheria. Lakini ukiangalia juu juu unaweza ukasema kwamba hatuko pamoja, lakini Simba inapofanya vizuri unajua wana Simba wote tuko pamoja. Kwa hiyo kwa kutoa shukrani hiyo, lakini pia niseme kitu kimoja kwamba shirikisho la mpira Tanzania TFF kupitia Rais Karia na rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni moja ya mwanamichezo mzuri ambaye ametupa hamasa kubwa kuelekea mechi hiyo, kuweza kugundua kwamba kunahitajika kila mechi au kila timu ikicheza kimataifa anunue magoli. Kwa hili nampongeza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kujua hilo kwamba wana Simba nao wanahitaji jambo fulani lifanyike na inafanyika. Kwa hiyo lazima nikubali na hilo, lakini pia na waheshimu wapinzani wetu, si ndio maana yake? Al Ahli Tripoli ni wapinzani ambao walikuwa na nguvu na hali na kasi mpya ambayo imekuja kutupa kidogo changamoto sisi, lakini kama Simba Sports maandalizi yetu yamesababisha tutoboe, sababu mechi ya ugenini tumecheza kwa hali ya nidhamu kubwa mpaka ikafikia hatua mtaani tukabezwa. Wana Simba tuna defense, tumezuia tu, hatujapiga shot on target, hatujapiga kona, hapa tutafungaje magoli? Tulibezwa sana, lakini mwisho wa siku Mungu alikuwa upande wetu siku hiyo, na jitihada zetu kuziongezea pale tukapata matokeo kama yale. Unajua kumfunga mpinzani wetu kama yule Al Ahli Tripoli ni hatua kubwa sana wana Simba tumeipiga. Lakini pia mpinzani sio mpinzani tu wa wasiwasi, ni mpinzani ambaye alikuwa ameshiba. Ukiangalia katika zile renki za CAF unaweza ukamuona kama mdogo, lakini ni mkubwa. Lakini pia katika sajili alizozifanya ni sajili kubwa sana ambazo zinahitajika wana Simba pia na baadhi ya vingine tuige. Ni sajili za gharama. Ukiangalia mtu kama Blue, kwa mujibu wa maelezo ya waandishi wa habari, ana gharama kubwa, na akili ukimwangalia pia skills zake, utayari wake, umakini wake, unamwona kwamba ni mchezaji kweli anafanya, analipa. Kuna wale wenzetu wengine waliosema kwamba tutasajili wachezaji wakubwa kuliko watu tuliokuwa nao. Mimi nilitegemea tena kwa Mabululu kama vile. Umeelewa? Lakini nashangaa hawajaenda kwa Mabululu, wameenda kwa Chama, wameenda kwa Baleke, wameenda kwa Dube. Ni sasa wamejipiga mtama wenyewe. Kwa hiyo nilitegemea sera ile ambayo walizungumza wao Yanga kwamba tutasajili wachezaji wakubwa kuliko akina Aziz Ki, kuliko akina Pacome. Basi ina maana walikuwa waende kwa nani? Kwa Mabululu. Lakini nashangaa hawajaenda kwa Mabululu, wameenda kuchukua wachezaji wa kawaida. Kwa hiyo
Ila wanasema Chama ni bora zaidi ya Mabululu.
Sasa si maneno ya mtaani, lakini ukiwa kwenye pichi uone ubora wa Chama. Kama Chama ni bora, basi hatua za makundi au katika zile mechi ambazo anacheza tumuone mwanzishe basi, kama sio mtu ambaye ataanzia benchi. Wanamwangalizia ya Chama zile mechi ambazo zimekuwa kidogo zina ahueni ndio wanamwanzisha. Lakini hao ni Yanga ya kwao, lakini ya kwetu sisi kama Simba Sports kikubwa tumefanya kitu ambacho CAF alitarajia kifanyike, FIFA alitarajia na TFF alitarajia. Tumefanya kitu ambacho kila mwana Simba alikuwa anajua tutakifanya na mtu wa mpira anajua tutakifanya. Jambo zuri sana, jambo la nchi na jambo la wanasimba na jambo la Afrika vile vile. Unajua sisi Simba ni timu ambayo kidogo ukiangalia katika renki za CAF tumesimama vizuri katika nafasi ya 6 au ya 7, lakini ukiangalia katika ngazi ya ushabiki sisi tuna tunzo bora ya washabiki bora ndani ya Tanzania, na viheshimu vilabu vyote na vilivyoingia katika mashindano yale, lakini pia na waheshimu na wapinzani wetu ambao ni majirani zetu au Yanga Afrika kuingia na hatua nini ya makundi. Lakini kwa Simba tumekifanya kitu ambacho wengi hawajakitarajia, ambao sio watu wa mpira, lakini watu wa mpira tulitarajia. Lakini pia lazima tupongeze wazee wetu wa klabu, wakina Mzee Dalali, wakina Mzee Kaduguda, ni watu ambao wamechagiza pia Kuelekea Simba kupata haya ambayo tumeyapata kwa sasa, sababu hao ndio wanatulingania na hao ndio wanatupatanisha. Unajua Simba ikiamua kuwa nguvu moja inafanya makubwa sana. Unapoona Simba inapotea, ile Simba nguvu moja inakuwa imeshuka kidogo.
Kwa mashabiki wekundu wa Msimbazi sasa tuseme tuzungumzie kwamba Ateba ashapatikana striker ambaye alikuwa anasubiriwa kwa hamu.
Kwa 100%, kwa sababu mimi mwenyewe kama Jabiri nilikuwa nasema mwalimu wa Simba anatoa magoli mengi, analeta magoli machache. Unaweza kumtoa mtu kama Fred ameondoka na magoli mengi, alafu unamleta mtu kama Ateba ambaye hana magoli mengi. Lazima kila mwana Simba angekuwa na wasiwasi. Hata mimi binafsi nilisema, sababu makocha wa Afrika sasa hivi wanakulaga 20% na mawakala. Kwa hiyo nikahisi kama kocha wa Simba naye ameamua kula 20% na wakala wa Ateba ili aje atuletee mtu ambaye sio sahihi, ili baadaye achukue hela yake ya pamoja. Sababu kuna sifa hiyo na kuna kashfa hiyo ya Afrika. Makocha wengi wanaamua kuchukua wachezaji, wanatembea nao wachezaji wakubwa, anaambiwa bwana msajili, mpendekezo wa msajili huyu hapa, tutakupa milioni 10 za pamoja. Kwa kocha anafanya hivyo. Kwa hata kocha wa Simba mimi nilienda kuhisi kama inawezekana ikawa hivyo. Lakini baadaye sasa, baada ya kutulia, baada ya kuona matunda ya Ateba ambayo sasa hivi tumemwongeza jina, tumemuita Ateba Messi. Umeona, tumeona mambo yake.
Anaitwa nani?
Ateba Messi. Lazima Messi, maana yake mguu wa kulia anafunga, mguu wa kushoto anafunga, nguvu anazo, umri unafanyaje? Unastahili. Unamwona kabisa ni mtu ambaye anapewa, anaruhusiwa kupewa majina. Kwa hiyo Ateba Messi, mimi mwenyewe binafsi nilikuwa nimemdoubt baada ya mwalimu kumnyosha kidole hatua za mwishoni mwa usajili kuja Tanzania, nikasema ngoja nisubirie. Lakini baada ya kuona hizi mechi tatu alizocheza, mechi nne alizocheza, mechi tatu kafunga, mechi moja hajafunga, naona kabisa kwamba kuna matarajio makubwa kwa ile tiba ya mshambuliaji ambaye ana shabaha, mshambuliaji ambaye anapata nafasi nne anafunga tatu. Tumempata kwa sasa Simba. Tanzania mzima hamna sasa hivi kama Ateba. Hayupo. Kwa vilabu vyote unavyojua vya ligi kuu, vya vilabu vinginevyo vyote hamna. Ateba sasa hivi ndio namba moja. Lakini pia tulimdoubt mwamuzi, tulimdoubt kocha na tulimdoubt pia uongozi wa Simba kwenda kutuachia roho yetu ambayo ilikuwa imeshajua Ayubu na kuja kumchukua mtu mmoja aitwa Kamara ambaye jina la maarufu.
Kwani Ayubu kaondoka?
Hajaondoka, lakini ukiangalia kwa jicho la tatu unaona lazima inawezekana hapa Ayubu akatuacha kwa sababu ile idadi ya golikipa ambayo tunayo, lakini pia na mahitaji ya mashindano ya kimataifa, lakini pia na yule wingi wa wachezaji, kwa sababu Ayubu sio mchezaji wa ndani, ni mchezaji wa kimataifa na Ayubu ana majeraha. Kwa hiyo inawezekana ikawa safari ndio hii, sababu una mtu kama Spider, si ndio maana yake Kamara, huwezi kumkumbuka Ayubu. Lakini pia una mtu kama Aishi Manula, golikipa namba moja ambaye ameweka historia kubwa ndani ya Tanzania. Mimi bado Aishi Manula ni role model wangu kati ya magolikipa kuliko wote. Bado namuona Manula mimi ni mtu ambaye amesimama.
Ukipewa Kamara na Aishi Manula unamchukua nani?
Mimi nachukua wote. Nachukua wote.
Chague mmoja.
Asi ndio swali sinajibu. Mimi nachukua wote, siwezi kumwacha mmoja. Si nao Simba wote na nao mimi kama klabu ya Simba kama Jabiri. Sema atakayeanza kwenye mechi unatakiwa uanze na nani? Ya, ingetakiwa swali liende hivi kwamba utaanza na nani katika first 11. Kwa sasa hivi kama mimi nitakuwa kocha, mimi naanza na Manula. Kwa mimi kama nitakuwa kocha.
Kwa uwezo wa Kamara hujauona?
Nimeuona sasa atakuwa kwani anakaa benchi naye sio kocha mzuri? Mbona timu ya taifa ilikuwa anakaa benchi? Unajua Spider-Man Kamara ni golikipa mkubwa na ni golikipa mzuri sana. Na ndio maana unaona hata kocha wa timu ya taifa wa kwao alizungumza neno moja kwamba kama Kamara unaenda Tanzania, kama Kamara unasajiliwa na Simba, basi mimi kwa timu ya taifa yangu utacheza. Nilisikia kuna vyanzo vya habari, nilipata vyanzo vya habari, kocha wa timu ya taifa ya kwao alilia na hilo, sababu alitegemea pale kocha nani Kamara akitoka pale anaenda Ulaya.